Mi nataka kuchallenge nyinyi tena. Nimepost hiyo kitu unasema sijui nini nini nini. Kama ukweli hawa watu wako na haja, kama ukweli hawa watu wanapinga finance bill, hawataki. Nataka kuchallenge watu wa Rift Valley na watu wa Mount Kenya. Kama ukweli wanakataa hii finance bill, nataka kuwa challenge. I am serious. Endeni kwa wale ma MP wenyu walivote yes, wawapee adhabu. Chomeni nyumba yao, chomeni biashara yao, chomeni gari zao. Kama ukweli finance bill nyinyi hutaki, hakuna haja kukuja town kuibia watu kwa duka zao, kuchomea watu duka yao. Hawa watu hawakupiga yes. Hakuna haja kulalamika kwa Noordin Haji. Endeni ulalamike kwa ma MP wenyu wamevote yes. MP wote wa Mount Kenya au MP wote wa Kikuyu wamevote yes. MP wote wa Kale wa Rift Valley wamevote yes. Endeni uanze na hao. Choma nyumba zao, choma gari zao, choma biashara yao. Kama nyinyi ukweli uko serious na hii finance bill hutaki. Lakini mambo ya kuja kuchocheana hapa, twende maandamano, wengine wanaenda kuiba, wengine wanaenda kufanya mambo yao, wengine wamelipwa, wengine wako contract. Wacheni bana. Na bado narudia, watu waliletwa on Tuesday na magari. Kuna gari ambao walikuwa nasimama Gikomba, Kariokor, wanamwaga watu wanaenda. Kuna gari alikuwa anamwaga watu Githurai 45 wanaenda. Kuna gari walikuwa wanamwaga watu Stadium wanarudi. Hakuna haja tudanganyane. Hata kuna niko area niko waliingizwa kwa gari wakapelekwa town. Mpaka hata kuna jamaa wengine walikuja na mwiko. Nyinyi unaongea nini? Kama watu wako serious, endeni uanze na ma MP wamevote yes. Anza kudeal nao before kuje kwa Noordin, before kuje town kuibia watu, before kuje town kuchomea watu maduka, before lalamike polisi umepiga nyinyi risasi. Endeni udeal na ma MP. Si hata nyinyi pia ulikuwa unawaambia Wajaluo wakati wanauliwa, wanawaambia ende umwambie Raila, ende ulilie Raila kwa sababu Raila amekwambia nyinyi ukuje maandamano, si ndio? Nyinyi pia ende deal na MP wenyu ambao mmevote yes. Simple like that. Kama nyinyi uko serious. Hiyo ni challenge nawapea free of charge.